Asubuhi ndugu zangu wasikilizaji na wafuatiliaji, leo nakuja na somo la pili. Somo letu hili linahusu namna ya kumuona mchawi mbaya, wachawi wanaokuloga. Basi utatafuta maji yako kama hivyo. Hii ni sukari ndugu yangu, utatafuta sukari yako, unatia tu kidogo namna hiyo. Kishatia sukari yako vizuri inshallah, basi unaiacha sukari yako. Mimi nachokupa hapa ni maelekezo. Umeshatia sukari yako katika maji au katika kikombe chako au katika bakuli lako, na lengo kubwa ni kutaka kujua nani anayekuloga. Nenda kafanya hii, uje ulete feedback hapa, uje comment hapa. Nenda kafanya hivi, utafanya kazi hii wakati wa usiku. Wakati wa usiku utaoga vizuri. Ukishamaliza kuoga, tia katika maji yako, acha hayo maji kwa muda wa dakika 30 ili sukari ile imeng'enyeke, ibadilike. Kisha badilika vizuri, jipake kuanzia mikononi, miguuni, mwili wako kwa uzima wote, anzia usoni. Anza kunuia maneno haya, sema: E Mwenyezi Mungu, mfalume wa wafalume, mwenye uwezo, unayejua siri nyingi, unayejua yaliyojificha na yaliyo dhahiri, ninaomba unidhihirizie, unionyeshe katika ndoto zangu, wabaya wangu, wachawi wangu, mambo yangu hayaendi, kazi zako haziendi, shughuli zako haziendi vizuri. Ni nani anayekuharibia? Nani anayekuvuruga? Nani anayekurudisha nyuma? Nani anayekufanyia fitina? Nani anayekuharibia maisha yako hayaendi vizuri? Kama ni mizimu, kama ni vitu vya nyumbani, kama ni mwili wako wenyewe, kama ni uchawi, katika ndoto ya leo ukilala niweze kuoteshwa kuhusiana na wewe, maisha yako na wapi na wapi, au unafanya kazi haziendi wapi wapi, ufanye kazi ziende vizuri. Unataka uletewe ujumbe kwa uwezo ule ambao unataka. Sasa utaongeza na kwako unayojua wewe. Ukishamaliza kufanya swala hilo ninalokueleza ndugu yangu, basi utaingia katika usingizi wako, lala. Usiongeleshe na mtu. Kama una bebi wako usimuongeleshe, ingia piga usingizi, lalia upande wa kulia. Hivyo hivyo fanya siku ya kwanza usipoona, fanya siku ya pili usipoona, fanya siku ya tatu usipoona, fanya siku 5, utakuwa umeshapata mrejesho mkubwa kupitia ninachokufundisha hapo. Kitakuwa kimekusaidia kwa yule mtu ambaye unataka kujua ni nani anayekuroga, ni nani anayekuchezea. Hiyo ni njia simple tu, unafanya hivyo na unaona maajabu makubwa sana kupitia sukari. Na sukari hii ina mambo mengi sana, kwa sababu sasa ndio tunaanza ndondondo kuendelea kufuatilia. Wewe naomba uanze kulex, nitakufundisha namna ya kuitumia katika masuala ya kauli, sawa sawa. Takufundisha namna gani ya kuileta ikakuletea bahati. Sukari ni kitu kikubwa sana, kinasafisha mwili wako, na kama unajihisi una mikosi, una manuksi, tumia pia kuoga, lakini nzuri zaidi tumia nyeupe, kwa sababu nyeupe ina nguvu kubwa ambayo inafanya kupitia hii inayokuelekeza, na pia itatumika katika masuala mengi. Wewe cha msingi nifuatilie katika vipindi vyangu, utaendelea kula bata tu, utaendelea kuenjoy na kupata uondo na ukautumie, au ukamwambia mtu akafanye, atakuja kukwambia kwamba nimefanya hivi na nimeona hivi. Hii si ya kubishana ndugu yangu, hii ni kitu ambacho ni lili, kakifanyie kazi utapata majibu. Na kama utakuta una jambo lingine, basi utaniweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja, kwa sababu namba zangu huwa nazitaja. Unaweza ukaandika alama kujumlisha 255 745 382890. Hiyo namba unaweza ukaipata anytime katika mawasiliano mengine au jambo lingine au swali lingine. Lakini mimi nachokufundisha ni njia gani ya kutumia sukari katika masuala mengi. Lakini cha pili nakuja katika maziwa. Unapoanza mwaka wako tumia maziwa. Maziwa ni kitu kikubwa sana, ni kitu kinasafisha, ni kitu kinatumika katika mizimu, ni kitu kinatumika katika kuleta heri, ni kitu ambacho kinafungua njia nyingi. Hayo ukiyatumia na marashi rozi, ukatumia Gift of Zanzibar, ukatumia Binti Sudan, ukachanganya pamoja haya sawa sawa, ukatafuta na dawa yako hata Intaligola au Itamilo. Nikitaka kukupa uwezo sikufichi, tafuta dawa inaitwa Talumelo. Sawa sawa. Ogia hivi vitu kwa muda wa siku 7 14 utakuja kuniambia ise Nimekufundisha nguvu gani ya namna gani. Hizi ni siri ambazo ninakupa dondoo ndogo ndogo, wewe nifuatilie kwa makini sana. Tumia kuogea majitu. Tumia kama pia utapata hiyo, tumia muosha fedha, katafute muosha fedha uko wapi, changanya na oga kila siku asubuhi na jioni, muda wa siku 7. Leta comment hapo, seme dokta ni muongo. Tumia maziwa na muosha fedha kuogea kila siku. Tafuta yale mabichi, twanga kidogo, weka kwenye maji, ogea na maziwa, alafu uje uniambie una mpenzi anakusumbua, una mchumba, mipango inapangika iendi sawa sawa, ahadi za uongo. Fanya hii kazi, leta majibu. King of Medicine niko hapa. Alafu kama nakudanganya uje useme nakudanganya inshallah.